Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kutaka pointi za mezani, tulitaka tu kupata ufafanuzi wa kisheria. Imekuwaje mchezaji ana passport mbili? Sisi tulikuwa tuko hapo tu. Yaani inawezekanaje mchezaji kwenye club anasomeka ni Mtanzania, alafu kwenye TMS mifumo ya FIFA anahesabika ni mgine? Ndo tukauliza tu, jamani, Tanzania inaruhusi kwa nia njema, Tanzania inaruhusiwa kuwa na uraia pacha? Maanake hiyo tafsiri yake huyu mtu ana uraia pacha. Kwa hiyo tukauliza tu, bwana huyu mbona kwenye system tukiangalia tunamuona ni mwingine, lakini mbona tukija kwenye mifumo yetu ya ndani mbona tunamuona ni Mtanzania? Inakuwaje kuwaje hapa? Yaani inawezekana vipi? Kwa hiyo tulikuwa tunataka tu tufahamu tu hilo, kama je, inawezekana ya kwamba mkawa na uraia pacha? Ni hilo tu kwamba huyu mtu ana pasipoti ya nchi yetu sawa, ametimiza vigezo vyake na kila kitu na nini, lakini inakuwaje na ile ya Guinea bado iko hai? Sio, mnaelewa hapo eh? Kwa sisi tulikuwa hapo, tulikuwa nataka tufahamu kwa nia njema na tujue kama hiyo inaruhusiwa na sisi tumbadilishe Oura, umeona bana, awe Mtanzania alafu aendelee kutumia pasipoti yake Ivory Coast, anakuwa Mtanzania. Tunakwenda na sajili mchezaji mwingine wa kigeni, tunakuwa nao 16 raia wa Ivory Coast na Senegali na Mali na wapi, tunawapa mikoa hapa, yani ndo msingi wa hoja yetu, lakini nia yetu ni njema kabisa kwa maslahi mapana ya nchi yetu.
Na jibu mmepata?
Bado.
Mmeridhika na majibu?
Ile sio hukumu. Tunasubiri.
Lakini mmetupiliwa mbali.
Ile sio hukumu.
Hukumu ni nini?
Itatoka, tutatumiwa sisi hukumu. Sisi mmesoma pale wamesema wataambatanisha, sio ile sio hukumu, ile huwezi kusema chochote, ile sio hukumu.
Lakini shauri yenu si limetupwa?
Subiri hukumu. Yaani hata msiona, yaani mnafikiria kuna shida kubwa sana. Hamna shida kubwa sana. Yaani ni kutaka tu kujua. Je, huyu mtu anaweza akaitwa akachezea timu ya taifa ya Tanzania? Na mimi ni wapeni homework moja. Ikitokea timu ya taifa inatangazwa, mko pale waandishi wa habari, jina la Mohamed Damaro lisipotajwa, muulizeni mwalimu Miguel Gamondi, kuna Mtanzania anaitwa Mohamed Damaro, haujaridhika na kiwango chake ama changamoto ni nini mpaka hajaitwa kwenye? Jaribuni kumuuliza hilo swali, nadhani tutapata majibu. Kwa hiyo tuna Mtanzania ambaye ana uwezo wa kucheza kwenye club level, lakini hawezi kucheza kwenye national level kwa maana ya national team. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuuliza na nini vitu kama hivyo vidogo vidogo tu, wala it's not a big deal, na wala sisi hatutaki kukata point ya mtu yoyote ule, sababu sisi tunajiamini ya kwamba tuna uwezo tukakidimua vizuri hapa uwanjani, na kama ni ubingwa tunaweza tukaupata tukiwa hapa hapa uwanjani, lakini tujue tu huyu Mtanzania mwenzetu mbona
Yani hamtaki utata.
Yani kwenye TMS anasomeka ni raia wa Guinea. Yani ukienda FIFA sasa hivi ukauliza Mohamed Damaro unaambiwa huyo ni mtu kutoka Guinea, lakini ukienda pale Karume unaambiwa huyo ni Mtanzania. Kwa hiyo lazima tuulize hivyo vitu kidogo tu, ni ufafanuzi tu, wala msipanic sana.
Msiporidhika msiporidhika mtaenda kasi.
Ahmed, kuna story kwamba barua iko mfuko wa shati ya kwenda kasi.
Msiporidhika mtaenda.
Nitakudanganya nikikwambia tunaenda kasi kwa sababu hatujapata hukumu. Lazima upate hukumu, usome, ujiridhishe na wenyewe sababu sisi tumeingia mle ndani, tumewasilisha hoja zetu vizuri kabisa, wakasema sawa, tukatoka nje. Kwa hiyo tunasubiri sasa ile hukumu.
Kwa barua ile unadhani hukumu itakuwa tofauti?
Ile hukumu, sasa ile mliopewa wewe sio hukumu. Ile ni taarifa tu. Lazima uchukue ile hukumu kwa sababu lazima wataambatanisha pale vifungu vinini, hiki bana imekuwa hivi bana, nchi yetu hii inaruhusu mchezaji kuwa na uraia pacha, kwa hiyo hilo sio kosa. Tunapata huo ufafanuzi na sisi tunafanya maamuzi mengine.
Lakini dalili ya mvua ni mawingu. Kama mshatupiliwa mbali shauri lenu, pengine hukumu haitokuwa tofauti na hukumu.
Ndo tunasubiri sasa.
Na mkipewa hiyo hukumu mtaridhika?
Kwa sisi na shida?
Hamna shida.
Sisi tujue tu kama inaruhusiwa wewe Jadu ukawa na uraia wa nchi. Yani ni hivyo, yani it's not a big deal. Yani sio issue.
Mdogo sana.
Yani ni padogo, yani ni kutuambia bana, kwa mujibu wa kanuni zetu inaruhusiwa.
Tukiingia kwenye mifumo ya FIFA tunakuta bwana Jadu huyu ni raia kutoka Senegal. Lakini tukija kwenye mifumo yetu hapa tunamuona huyu mtu ni Mtanzania. Ni kuambiwa tu bana inaruhusiwa basi tumemaliza. Yani it's not a big deal. Yani hata pale Karume msio mnaenda kuna nini? Kutufuatilia.
Upande pili wanafurahia, wanasema kwamba wameshinda kesi.
Sawa.
Pasipo hawajachoma hata mafuta.
Yani haina shida. Yani sio vita yani. Yani ni kujua Yani hatuna nia mbaya na wao.
Watu wasimuelewe Simba vibaya.
Kwa sababu kwanza ngoja niwaambie kitu kimoja. So, kwa sababu kwanza sio kama huyo mchezaji tunamhofia sana.
Atishi.
Atishi. Ni mchezaji wa kawaida ambaye sisi tungependa kuona wanaendelea kuwa naye kwa sababu ni Galasa.
Na pia chenga.
Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo sio kama tunamhofia, yani tunamuogopa, yani kwa tutaki awe, sisi tungependa waendelee kuwa naye. Yani we are very happy kumuona yule bwana akiendelea kuwa kwenye ile timu kwa sababu hana madhara yoyote yale. Sijui umeelewa eh? Ni wa kawaida mno. Umeona bana, anawaongezea tu mzigo pale. Kwa hiyo sisi wala hatuna shida naye hata kidogo.
Kwamba mnachokifanya ni kwa maslahi ya mpira.
Yani sisi tujue tu kwamba inaruhusiwa.
Tafsiri ya kanuni.
Kwa sababu ikisharuhusiwa maana yake ni kwamba sisi tunaangalia okay, hapa kwenye timu yetu. Anyway, wewe EWURA, wewe utabadilisha uraia. Mipango inaruhusiwa katika nchi yetu. Unakwenda unabadilisha uraia. Alafu tunakuwa zetu Ivory Coast tunachukua mtu mwingine. Kwa hiyo ukiangalia, ukihesabu hivi unaona mbona Simba wana wageni 16. Kumbe ndani yake humo kuna wengine, kuna Muhaya, kuna Mnyakyusa. Kwa hiyo ni tujue ili na sisi tufanye, sijui umeelewa eh?
Umefanyaje?
Wewe fanyaje wakaweza? Yaani ni kujua tu. Kwa hiyo wasitufikirie vibaya.
Hamna lengo.
Na wenyewe Damaro waendelee kuwa naye. Yani wasiache, waendelee kuwa naye kwa sababu hana msaada wowote ule.
Wasimwache.
Lakini sasa ndo kumbadilisha uraia mtu kama yule jamani, Anakusaidia nini kwa mfano?
Amepewa ukabila.
Jamani. Kama kweli tulikuwa tunahitaji watu wa kutusaidia jamani. Mtu kama Chama unamwachaje? Unaenda kumchukua Damaro jamani. Serious kweli jamani. Tuulizane.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.